Ni kwamba hali ya majonzi imetanda katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya watoto wawili, mmoja wa miaka 2 na mwingine wa miaka 4, kuteketea hadi kufa baada ya mama yao kudaiwa kutia moto nyumba yao kutokana na mzozo na mumewe.
Na mtazamaji, walioshuhudia wakisema kwamba mama huyo alitoweka muda mfupi baada ya nyumba hiyo kushika moto wakati mumewe alikuwa ameondoka kwenda kazini.
Na Mwili Lusiga na taarifa hiyo kwa kina.
Majonzi, simanzi na mshangao umewahubika wakazi wa eneo la Moi's Bridge katika kaunti ya Uasin Gishu, wakitamaushwa na kisa ambapo mama mmoja anadaiwa kuitia moto nyumba yao na kuwafungia watoto ndani wakati mumewe alikuwa ameondoka kwenda kazini.
Watoto wamepatikana, na ni kwamba mama ndiye alikuwa hapa, alikuja hapa kwa wakati nyumba inaungua. Mama alikuwa tu hapa hapa.
Watoto hao waliteketea hadi kufa huku mama huyo akidaiwa kutoweka muda mfupi baada ya kuitia nyumba moto.
Wakati nyumba inaungua kabisa, mama ametoroka ameenda, na mzee wake alikuwa kazini.
Majirani wakisema mama huyo na mumewe wamekuwa wakizozana mara kwa mara na ni hali ya kutamausha kuona kilichojiri mwishowe.
Kama mnasosana na mzee wako, wewe waachana tu uende kwenyu pumue hewa, utarudi. Na kama uone hiyo mzazi kutoshi, waachane na yeye uende tu mahali pengine. Lakini ni hatia sana mnakombana na mnarudisha kwa watoto wadogo wenye wajui dhambi zenyu bila mnakombana.
Ama angeenda nao kwa waache huyu mwanaume akihangaika basi bila watoto, lakini wakuwe hai kuliko kuua. Aacha mtoto ya wenyewe kijana bila familia, bila nyumba, bila chochote.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho pamoja na kumsaka mama wa watoto hao.
Hii tunaweza kusii vijana wa sasa hivi. By the way, tuangalie watu wa wale ambao tunaweza kuwaoa, kwa sababu hii ni jambo la kusikitika sana, ukosana na mwanamke na kuja achome mpaka watoto yako na familia yako, anakuacha unaanza 0.0.
Kama ungekuwa na uchungu mwingi wangetumia sheria kuliko mauaji kama haya.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.